Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni asubuhi njema tena na Jumanne njema inayompendeza Mungu. Tumeonana tena baada ya kuachana jana. Jana tulikuwa na somo zuri sana, lakini kabla sijazungumzia kuhusu jana Jumatatu, naomba kwanza tumshukuru Mungu na tujiachilie mbele za Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema na Jumanne iliyotukuka. Ninaomba kwa ajili ya mpendwa huyu anayenitazama. Mungu, achilia neema na upako wa kuendelea kunifuatilia, napate kujifunza, ukapate kumhekimisha. Unasema pendaye mafundisho upenda maarifa. Mungu, asante kwa ajili ya saa hii tunapokwenda kujifunza. Roho wako Mtakatifu ukae pamoja nasi, ni katika jina la Yesu, amen. Basi tumekuwa na somo letu ambalo limeanza jana Jumatatu, somo ambalo linahusu ukombozi wa hatima. Tunaendelea kuangalia namna hatima yako inavyoweza kuonekana na inavyoweza kupingwa. Kwa hiyo leo Jumanne asubuhi hii tutakuwa na somo zuri ambalo unaweza ukaandika kichwa cha somo kinachosema mafanikio yako hayawafurahishi wengine. Somo letu ambalo tunaendelea nalo katika ukombozi wa hatima, unaweza ukaandika leo Jumanne asubuhi, andika mafanikio yako hayawafurahishi wengine. Mafanikio yako hayawafurahishi wengine. Unaweza kuandika kitabu cha Hesabu sura ya 22. Fungua Biblia yako kitabu cha Hesabu 22, kitabu cha Hesabu sura yake ya 22 na mstari wa kwanza hadi ule wa 17. Utaenda na Hesabu ile sura ya 23 na mstari wa kwanza hadi 25. Kiufupi utakwenda kusoma sura zote, utasoma sura yote ya 22 na utasoma pia sura yote ya 23. Nataka leo nikaongee vitu vikubwa vitakavyoweza kujenga maisha yako. Lazima ujue kwamba mafanikio yako hayawafurahishi wengine. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kama amefurahi, amefanikiwa, anakuwa anasema sema, anatangaza kwa watu. Hajui, kumbe hajui kwamba wewe mafanikio yako si kana kwamba unapokuwa umefanikiwa kuna wengine wanafurahi. Nataka uambatane nami, uende nami nikufundishe kitu kitakachokwenda kusaidia, nikufundishe kitu kitakachokwenda kujenga maisha yako. Unaposoma kwenye kitabu hiki cha Hesabu sura yake ya 22 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 22 na mstari wa kwanza, maandiko yanasema, nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanda katika nchi tambarare za Moabu ng'ambo ya pili ya Yordani karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanafunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Wewe utaendelea kusoma mpaka mistari yote, lakini mimi nitaruka hapo, nitakwenda mstari wa 8. Anasema akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akasema, je, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Bwana. Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi, basi njoo unilanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, maana usiwalani watu hawa, maana wamebarikiwa. Somo letu linasema mafanikio yako hayawafurahishi wengine. Unaposoma kisa hiki cha wana wa Israeli kinachohusu Balaki na huyu mfalme aliyekuwa mfalme wa Moabu. Unaposoma kitabu hiki cha Hesabu kinazungumzia wana wa Israeli.
Wana wa Israeli wakati wanatoka katika utumwa Misri, Biblia inasema kwamba walipovuka bahari ya Shamu. Naomba unisikilize asubuhi ya leo na Jumanne ya leo, kuna vitu vizuri sana vitakwenda kujenga katika somo letu tunaendelea nalo, ukombozi wa hatima. Somo letu ambalo tutakwenda kutembea nao leo linasema kwamba mafanikio yako hayawafurahishi wengine. Kwa hiyo huyu Balaamu aliposikia, amesikia habari za wana wa Israeli, namna Mungu alivyotenda mambo makubwa wakati ule wakiwa katika taifa la Misri. Kwa hiyo huyu Baraki amesikia habari zao, namna Mungu alivyowabariki na namna Mungu alivyowaongeza. Kumbuka wana wa Israeli wanatoka katika taifa la utumwa, wamevuka bahari ya Shamu, wamevuka bahari ya Shamu wakati wanaendelea na safari yao. Biblia inasema kwamba wakati wanaendelea na safari yao jangwani, hawajui kinachoendelea, hawajui hili wala hawajui lile. Kumbe huku pembeni kuna mtu anasaga meno. Yaani kuna mtu mafanikio ya wana wa Israeli, namna walivyofanikiwa, namna uzao wao ulivyoongezeka na namna walivyobarikiwa, kumbe ule mafanikio yanamuumiza kichwa. Wana wa Israeli wanaendelea na safari yao. Naomba ufuatane nami nikufundishe kitu hapa kwa mafanikio yako wewe. Mafanikio yako wewe hayafurahishi wengine. Utanielewa? Wakati safari inaendelea, wana wa Israeli wanaendelea. Maandiko yanasema huyu Baraki akaanza kutafuta mtaalamu, yani mchawi. Lengo la kutafuta mchawi, lengo ni kuwalaani Waisraeli, lengo ni kuwanenea maneno mabaya Waisraeli, kwamba yale mafanikio yao yasiweze kuendelea mbele, yaweze kurudi nyuma, ikiwezekana uzao wao urudi nyuma, ikiwezekana watakapokaribia taifa lao wapigwe. Kwa wakati wana wa Israeli wanaendelea na maisha yao ya kila siku, hawajui kinachoendelea. Baraki anaanza kutafuta mchawi. Alipotafuta mchawi, anatafuta mtu mmoja anaitwa Balaamu. Yule Balaamu alipoelezewa habari za wana wa Israeli, yule Balaamu anaanza kumsikiliza Baraki, anamwambia kuna nini kinaendelea? Anamwambia kuna taifa moja limebarikiwa sana, hakika nisipate usingizi ninapolala na waza wao, maana wale watu wamebarikiwa sana, wanakuja wale watu watatuhamisha kwenye nchi yetu. Tumesikia habari zao, tumesikia kishindo chao, tumesikia mafanikio yao. Hao watu wataleta madhara makubwa sana, kwa lazima ni tuwawahi mapema kabla hajafika kwenye nchi yetu. Balaamu akaanza kuhangaika namna, najaribu kwenda haraka haraka ili upate kunielewa. Balaamu akahangaika, wakati amekwenda kwenye mlima, Mungu akamtokea. Mungu akamwambia, wewe huwezi kumlani mtu aliyebarikiwa na Mungu, wewe unasumbuka, huwezi kabisa kwa chochote. Kwa unaweza ukaona kwamba mafanikio yako wewe yanaumiza watu kichwa. Sasa ni mambo gani tunaweza tukajifunza kwa asubuhi ya leo? Ni mambo gani tunajifunza katika somo hili? Andika kama unaandika, kama na daftari lako, mambo tunayojifunza katika somo hili. Jambo la kwanza, andika katika somo hili, mafanikio yako hayawafurahishi wengine. Jambo la kwanza tunalojifunza, andika, kuna watu wanashughulika na maisha yako kuliko mwenyewe unavyowashughulikia. Kuna watu wanashughulika na maisha yako kuliko wewe mwenyewe unavyowashughulikia. Unaweza ukaona kwamba Balaamu, huyu Baraki anahangaika na wana wa Israeli. Wao wana wa Israeli hawajui kinachoendelea. Wao wanaendelea na maisha yao, kumbe huku kuna mtu halali, kuna mtu anahangaika, kuna mtu anapambana ili apate kuangusha. Kwa hiyo jambo la kwanza tunalojifunza, kuna watu wanashughulika na maisha yako kuliko wewe mwenyewe unavyoshughulikia maisha yako. Unaweza ukaandika kitabu cha Luka sura ya 22 na mstari wa kwanza na wa pili. Andika Luka sura ya 22 na mstari wake, Luka sura ya 22 na mstari wa kwanza hadi wa pili. Nitasoma katika jina la Yesu. Luka sura ya 22 na mstari wake wa kwanza hadi ule wa pili. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 22 na mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Biblia inasema kwamba ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka, na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia Ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Unaona, hawa wajamani wakuu wa makuhani wameshaona Yesu namna alivyokubalika mbele za watu. Yesu amepata kibali machoni pa watu, watu wanampenda kwa sababu ya mafundisho yake. Kwa hiyo Mafarisayo na Masadukayo wanaanza kufanya juu chini, lengo lake wapate kumwangusha, lengo lake wapate kumwangamiza. Unaweza kuona kwa maisha yako wewe, mafanikio yako wewe yanaumiza watu vichwa, yanawateza watu vichwa. Unaweza ukajikuta unasema huyu ni rafiki yangu namwamini. Wewe, Biblia inasema kwamba adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Unaposoma kwenye kitabu kile cha Zaburi, unaposoma Zaburi ya 41 na mstari wa 9, Daudi anasema rafiki yangu msiri wangu niliyekula naye huyo huyo ndo amenigeuka. Unaweza kuona kwamba unaweza kuona muamini mtu, unasema ni mtu wa karibu yangu, huyu ni mtu wa karibu yangu, tunapendana sana, tumeshibana sana, lakini kumbe ukaanza kujieleza mambo yako kwake. Unapoanza kueleza mambo yako kwake, maana ndio unatengeneza mlango wa vita ili upate kuangamizwa. Kwa wale wengi sana wanashindwa au maisha yao yanashughulikiwa, wanapambana kwa ajili yako. Unajikuta ukianzisha kitu hakiendi, unajikuta hiki hakiendi, umesoma sana, kazi hujapata, kumbe umemwelezea rafiki yako kwamba nimesoma sana, unaweza ukanitafutia kazi sehemu fulani, ofisi fulani unayofanya. Yeye baada ya kuona kuunganisha kutafuta kazi anakwenda kuchonganisha, yule ana tabia mbaya sana, yule msimlete kwenye ofisi yetu. Kumbe mafanikio yako lazima uyalinde, lazima uwe na siri kama mtu wa Mungu, lazima uwe na ufahamu wa rohoni, lazima uwe na akili ya rohoni. Hatima yako inawindwa, hatima yako inatafutwa. Ndio maana kwenye kitabu cha Hesabu tulichosoma, Waisraeli mafanikio yao yameonekana. Huyu jamaa Baraki anaanza kutafuta namna ya kuweza kuangamiza. Mafanikio yako yanawatesa watu, mafanikio yako yanaumiza watu. Kusoma kwako, usifikiri kwamba wewe mtoto wako anasoma shule ya bei kubwa, gharama kubwa, unalipa kwa mwaka wakati mwingine milioni 5, milioni 10. Kuna mwingine hata 50,000 hana, lakini wewe unaweza kulipa kwa mwezi milioni 5, milioni 10. Wewe unafikiri unapomwelezea mtu hali ya chini sanaweza akatafuta mipango ya kwenda kumwangamiza mtoto wako. Anaweza kaenda kwa ganga kienyeji akasema, huyu mtoto fulani nataka awe mjinga, asielewe chochote, akifundishwa shuleni asielewe. Kwa hiyo unajikuta wazazi wanaharibu watoto wao au maisha ya watu yanaharibika ni kwa sababu ya mafanikio yao. Yaani kuna mtu mwingine anateswa kwa sababu ya nafasi alionayo. Yaani kuna mtu naongea na mtu, naomba nisikilize. Kuna mtu anateseka, anapitia changamoto kwa sababu ya mafanikio yake, kwa sababu ya elimu yake, kwa sababu amesoma sana, kwa sababu amefanikiwa sana. Kwa mafanikio yake yanapelekea mateso kwenye maisha yake, yanapelekea kukataliwa, yanakupelekea kusema vibaya, mpaka watu wanathubutu wanasema huyo anajiona, huyo anajiona. Wewe kumbe hata ujioni, ila kwa sababu ya mafanikio yako, ya hatima yako ya mafanikio, ndio inapelekea unakuwa unasemwa. Kumbuka jana Jumatatu tulijifunza kwamba shetani anaweza akajua, anajua maisha ya mtu. Tulijifunza hapo jana Jumatatu kama maisha yako yameshaamriwa, yameshapangwa. Kwa hiyo shetani anajua kesho yako. Ndio maana Baraka alianza kuona mafanikio ya Israeli hata kabla hajakaribia taifa lake. Kwa nini? Lazima ujue. Jambo la kwanza nimesema tunajifunza kwamba shetani, kwamba kuna watu wanashughulika na maisha yako kuliko wewe mwenyewe unavyoshughulikia. Wanahangaika, hawalali, hawali, wengine wanafunga. Nataka nikupe mfano mwingine, najua unaweza ukanielewa. Nikupe mfano mwingine kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Nikupe andiko lingine, Matendo ya Mitume. Uone watu wanavyoshughulika na maisha yako kuliko wewe mwenyewe unavyoshughulikia. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 23 na mstari wake wa 12 hadi 16. Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 12 hadi 16. Unaweza ukaona kuna watu Wayahudi zaidi ya 40, Wayahudi zaidi ya 40 wakajiapiza kwamba hawatakula wala hawatakunywa mpaka wamuue Paulo. Kwa nini?
Paulo amestawi, Paulo amefanikiwa, anafanya kuwaleta mataifa mengi kwa Yesu. Kwa ile kufunguliwa kwake mlango mpana, anasema kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 16 na mstari wa 9. Andika, itakusaidia. Andika nyingine, kwa Wakorinto wa kwanza 16:9. Anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mpana, lakini wako wengi wanipingao. Kwa Wayahudi zaidi ya 40 wakajiapiza wakasema hatutakula, hatutakunywa mpaka tumuue Paulo. Kuna watu wanashughulika na maisha yako. Kuna watu wanakesha kwa waganga wa kienyeji. Kuna watu wanakesha kwa wachawi. Lengo waharibu biashara yako, waharibu ndoa yako, waharibu kazi yako, waharibu elimu ya watoto wako. Unajikuta mtoto wako alikuwa anaelewa vizuri, unajikuta ghafla, unajikuta haelewi, unajikuta anachokifanya hakieleweki. Nini? Tayari wachawi wameshaona hatima yake, wachawi wameshaona nyota yake, wameshaona mafanikio yake. Kwa mafanikio yako mpendwa hayafurahishi wengine. Mafanikio yako ndugu hayafurahishi wengine. Kuwa makini sana na maisha. Kuwa na makini sana marafiki zako unaoishi nao. Hata kama mmeshibana, hata kama ndugu yako. Ndio maana kwenye kitabu cha Mika inasema hata mke alalaye kifuani mwako asijue habari. Kuwa na siri. Tunza mafanikio yako. Linda hatima yako ya mafanikio. Utafanikiwa sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Napoendelea na somo letu la ukombozi wa hatima, kuna mambo makubwa utaendelea kujifunza katika somo hili siku kwa siku. Utaona mwanga mkubwa kwenye maisha yako. Yale ambayo yamekuwa magumu kwa miaka mingi, na kuambia kupitia somo hili utakwenda kufunguka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kupitia somo hili la ukombozi wa hatima, kama mtoto wako haelewi shule, ataanza kuelewa. Kama kuna biashara umefanya haieleweki, kupitia somo letu la ukombozi wiki hii, haitakuwa ya kawaida kwenye maisha yako. Italeta chanya kwenye maisha yako. Maisha yako yatabadilika. Hatima yako itakombolewa. Na yeyote aliyecheza na hatima yako, atakwenda kupigwa. Atakwenda kupigwa. Ndiyo ahadi na agano la watu wa Mungu. Mungu ni mkweli na Mungu siku zote anasimama katika neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo usiogope. Tunapoendelea, Mungu akijalia hapo kesho utazidi kujifunza mambo mengi sana. Tunaendelea nayo kuhusu mambo ya ukombozi wa hatima. Leo tulikuwa na somo ambalo lilikuwa linasema mafanikio yako hayawafurahishi wengine. Tumejifunza habari ya hesabu, tunaona Waisraeli walikuwa wamefanikiwa sana, wamebarikiwa sana. Huyu Baraki anaanza kutafuta wachawi, lengo lake apate kuwaloga na kuwalani Waisraeli kwa sababu tu ya kufanikiwa kwao. Tukasema kwamba katika somo letu tunalojifunza kuna watu wanashughulika na maisha yako kuliko wewe mwenyewe unavyoshughulika. Yaani kuna watu wanashughulika na maisha kuliko wewe mwenyewe unavyowashughulikia. Tumeona habari za Yesu anashughulikiwa. Yeye hana habari. Lakini watu huko wanapanga mipango ya kumuua. Paulo hana habari, watu wamejiapiza wanasema hamna kula wala kunywa mpaka wamuue. Kwani ni kwa sababu amefunguliwa mlango mpana na wako wengi wanaotafuta kumwangamiza. Kwa saa hii nitakwenda kukuombea. Nitakwenda kuombea watoto wako, nitakwenda kuombea biashara yako, nitakwenda kuomba kwa ajili ya hatima yako. Naomba hapo ulipo unaweza ukanifuatisha maneno haya kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mafanikio yako. Nasikia upako wa kwenda kutamka baraka, nasikia upako wa kutabiri mambo makubwa kwenye biashara yako. Nasikia upako wanaotafuta biashara yako iliyostawi kuirudisha nyuma. Nasikia upako wa kuangamiza na kuwafyekelea mbali. Ndio ahadi ya watu wa Mungu waliookolewa na kukombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Hebu fuatisha maneno haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Sema, asubuhi ya leo nimejifunza kwamba mafanikio yangu hayafurahishi wengine. Bwana Yesu, kuna watu wanashughulika na maisha yangu, kuna watu wanashughulika na kizazi changu, kuna watu wanashughulika na uzao wangu, kuna watu wanashughulika na biashara yangu, kuna watu wanashughulika na kesho yangu. Bwana Yesu, yeyote anayeshughulika na maisha yangu, yeyote anayeshughulika na biashara yangu, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, yeyote anayepambana na kesho yangu, yeyote anayepambana na biashara yangu, kuanzia leo, kuanzia leo, ninamfyekelea mbali kwa jina la Yesu. Sema, namfyekelea mbali kwa jina la Yesu. Haya sasa, omba, omba wafyekele mbali wanaotafuta kesho yako, wanaotafuta kesho Ya watoto wako, wanaotafuta hatima yako wewe, ya biashara yako, ya kazini kwako, ya ofisini kwako. Omba sasa, omba, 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 hatamia mafanikio yako. Omba, tabiri, tabiri baraka, tabiri baraka, tabiri baraka, tabiri, tabiri, tabiri baraka, jitamke baraka, tabiri, tabiri, kata, kata, kata. Wanaotafuta kesho yako, wanaotafuta biashara yako, wanaotafuta maisha yako, wanaotafuta elimu ya watoto wako, katika jina la Yesu aliye hai, ninaachilia baraka na kibali, ninaachilia neema, ninaachilia miujiza, ninaachilia kufanikiwa kwako, ukastawi na kuongezeka zaidi katika jina la Yesu aliye hai. Pokea neema kwa jina la Yesu, pokea maongezeko kwa jina la Yesu, pokea kusonga mbele. Na wanaotafuta mafanikio yako wapigwe kwa jina la Yesu. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu aliye hai. Ninatamka baraka, ninatamka kibali kwa ajili yako, ninatamka neema na baraka na mafanikio kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako, ukastawi, ukaongezeke katika jina la Yesu. Imeandikwa kuna uganga wala uchawi. Katika jina la Yesu pokea muujiza huo, amen. Basi kwa umeshikilia sadaka yako, andaa sadaka yako hapo, kuna namba zinapita hapo, utakwenda kuiachilia baada ya maombi haya. Shikilia sadaka yako, nikaombe kwa ajili ya sadaka yako. Shikilia sadaka yako. Nimejifunza kwamba mafanikio yako yafurahishi wengine. Kwa lazima uwe makini sana kupitia sadaka. Sadaka ni ulinzi. Kupitia sadaka yako tamka maneno. Nitamke maneno kwa Mungu, mafanikio yangu hayafurahishi wengine. Kuna watu wananiwinda kupitia sadaka hii, ikalinda watoto wangu, ikalinda mafanikio yangu, ikalinda biashara yangu. Wacha niombe kwa ajili ya sadaka hiyo. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya sadaka ya mpendwa huyo. Ninaomba sadaka kwa ajili ya mpendwa wa Mungu, ikazidi kumlinda, ikazidi kuzaa matunda, ikazidi kumlinda, ikalinde mafanikio yake, ikalinde kibali chake, ikalinde baraka yake. Mungu, asante kwa ajili yake. Ninamwachilia mikononi mwako, ukambariki na kumwonekania katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Tukutane kesho panapo majaliwa. Amen.